Nchini wafuasi zaidi ya 30,000 kutoka sehemu mbalimbali duniani na kuongozwa na kiongozi mkuu wa madhehebu ya Bohora Mtukufu Dr. Saidin Mufdal Saifdin Saheb. Akihutubia wafuasi wa Bohora katika msikiti wa Hakimu uliopo Upanga jijini Dar es Salaam, Rais Magufuli amemshukuru kiongozi mkuu wa Mabohora kwa kukubali kufanya maadhimisho ya mwaka mpya wa madhehebu hayo hapa nchini.
Napenda kutumia fursa hii kueleza kuwa Tanzania ni nchi yenye fursa mbalimbali za kiuchumi. Tunayo ardhi ya kutosha kwa ajili ya kilimo, rasilimali za maji, bahari, maziwa, mito kwa ajili ya uvuvi, misitu, mifugo, madini na gesi. Aidha, Tanzania ni mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini pia ni mwanachama wa SADC ambapo kuna jumla ya population ya watu milioni 400. Ninazungumza hivyo baba kwa sababu ninajua mkusanyiko wa watu waliokuja hapa wa dhehebu la Mabohora, baada ya shughuli hii tunawakaribisha kuingia pia katika shughuli ya biashara. Nasema kwao kwa pamoja tunawakaribisha sana Tanzania muwekeze, kwa sababu Tanzania ni mahali salama. Lakini ningependa sana kufanya biashara na uwekezaji kutoka kwa watu hawa kwa sababu wana hofu ya Mungu. Kwa hiyo nina uhakika watafanya mambo mazuri kwa ajili ya maendeleo ya wananchi maskini na kwa faida ya wao pia kufanya biashara mahali ambapo ni salama zaidi.
Aidha, Rais Magufuli amewapongeza viongozi na wafuasi wa madhehebu ya Bohora kwa kutumia maadhimisho haya kuhimiza amani, upendo na mshikamano.
Napenda kukushukuru tena baba kwa sababu siku ya leo ni siku ya maombi, na mimi nimeshukuru kwa niaba ya nchi yangu kusanyiko hili kufanyika hapa. Endelea kuiombea Tanzania, endelea kuiombea East Africa Community, endelea kuombea Afrika, endelea kuombea dunia nzima, ili tuwe na umoja, upendo na amani, na tushikamane katika upendo kutokana na mitume wetu ambao leo tunaadhimisha siku yao muhimu, ambao walitufia kwa ajili ya maendeleo ya dunia nzima. Nina uhakika kupitia kwako Mungu atatusamehe pia dhambi zetu. Nina uhakika pia kupitia kwako dunia itakuwa ya amani.
Rais Magufuli amewakaribisha wafuasi wa Bohora duniani kuja kuwekeza hapa nchini katika sekta mbalimbali zikiwemo kilimo, uvuvi, misitu, mifugo, madini na gesi. Kwa upande wake, kiongozi mkuu wa madhehebu ya Bohora Dr. Saheb amemshukuru Rais Magufuli kwa kuungana na wafuasi wa madhehebu ya Bohora katika maadhimisho hayo.